Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza maelezo yanayofungamana na khutba huwa twajiombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi wenyewe na kuwaombea walotuhusia tuwaombee, na ambao hawakutuhusia pia tuwaombee, hawatokataa tukiwaombea. Ni wengi wenye matatizo, ni wengi wenye shida, ni wengi wenye mahitaji, ni wengi hatujielewi, ni wengi watamani kuombewa misamaha. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Hasa kuna mtu wa karibu wangu sana, zaidi ya sana, amenihusia na kuniomba nisimsahau. Ana matatizo kila aina tofauti, yeye na watoto wake, afya yake, hana raha, na ni wengi hatuna raha, wengine huwa twavumilia ndani ndani. Inshallah Mwenyezi Mungu amtatulie yeye na tutatulie na sisi, ampe mazuri yeye, atupe mazuri na sisi. Kila aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wenye matatizo ya ndoa Mwenyezi Mungu awape suluhisho la kudumu. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mungu atusulihishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na waliokufa Mwenyezi Mungu atawarahamu, awafutie dhambi zao, awainue daraja zao, awatakabalie mema yao, awastiri aibu zao, awaweke pamoja na zipendi zao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Ndugu zangu, mada yangu ya leo, la yujadu muminun kamil, hakuna mumin alokamilika asokuwa na matatizo. Nataka niichambue hii ibara. Nikikwambia mumin, kwanza la yujadu, hajapatikana, hajapatikana wala hatopatikana muminun, mtu mwenye imani ilokamilika. Imani iliyokamilika manake afanya kila linalomridhisha Mwenyezi Mungu, ameacha kila linalomuudhi Mwenyezi Mungu. Kamilun, amekamilika, hana matatizo ya kidunia, kwa maana hajahuzunika, hajasikia dhiki, hajapata hofu, hajakuwa muoga kimpangilio wa dunia. Yani ameishi yeye, kwa lugha ya Kiswahili, bukhair wa 50 fi qararin makin, hajatokea. Yani tunaposema la yujadu mu'min, nini ni ibara ya kuelezea mtu la yaktaib, haingiwi na dhiki, haingiwi na huzuni, hana babaiko, hana matatizo, hataabiki. Yani ni masala ambayo kwamba haikubaliki katika kiakili. Mtu ambaye kwamba ataishi fitminani daimin, siku zote maisha yake mazuri, maisha yake smooth, maisha yake yana raha siku zote, la, hii si sifa ya mwanadamu. Mwanadamu hawezi kuishi na sifa namna hii. Haijapatikana katika tarehe Ya basharia ya ubinadamu, hata mitume kwamba waliwahi kuishi, hakuwahi kupata haya maelezo, mambo tumeelezea: dhiki, kusikia uoga, kubabaika, hofu. La, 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 la. Wala haiwezekani mtu ati kwa sasa yeye ameamua arudi nyuma, pengine ana majanga, ana matatizo, ana dhiki, ana hamu, ana ghamu. Sasa anene mimi makosa yangu si swali, mimi makosa yangu mrongo, mimi makosa yangu mzinzi, mimi makosa yangu mwizi, ate mabaya yote ili kwa adhanie akiwa na imani sawasawa kwamba yeye la yamassahu wajaun, hatoshikwa na matungu yoyote, haiwezekani. Wala khaufun, wala uoga, wala qalakun, wala kubabaika. Isikupe katika fikra yako kulingana kwangu na kwako katika ibada, katika imani, ndio sababu ya kuwa wewe khalas utaishi, huwezi kupatikana na mtihani wowote wala huwezi kupatikana na balaa yoyote. La, katika sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwapa mitihani waja, na mtihani si tatizo kwa kila mtu. Wenyewe wakwambia inda al-imtihani yukramu al-mar'u au yuhan. Ule mtihani huwekwa kuangalia alofeli ni upi na alofaulu ni upi. Kwa hiyo mwanadamu kuogopa mitihani, kuna watu lile neno la mitihani huliogopa. La, mtihani si kitu kibaya, natija ya mtihani ndiyo ima itakuwa mzuri au itakuwa mbaya. Lakini kilma, tamko la mtihani moja kwa moja huwezi mimi naogopa mtihani. Wewe usiogope mtihani, wewe ogopa natija ya mtihani. Niwape mfano. Mwanadamu ameshikwa, ana matatizo mingi, akashikwa katiwa jela. Tuseme kwa mfano kama Malcolm X. Huyu ni Mwamerika, alishikwa akatiwa jela, akasilimu jela, akaongoza watu waliokuwa jela. Sasa kule kutiwa jela kwake kwanza kulikuwa nini? Mtihani. Lakini ile jela ilimtengeza. Sasa ule mtihani ulikuwa mbaya au ulikuwa mzuri? Tumeona. Na kuna mtu miskini ilikuwa mzuri, amesingiziwa tu, kuveshwa pingu, laana ya pingu ikampa, akasema ashanshaveshwa pingu, sasa hata niendelee niwe mkorofi. Hakuna watu namna hiyo. Ni mtu miskini, ilikuwa hajafanya baya, amesingiziwa, ameiba, hakuiba, lakini kwa ishasingiziwa, ishaingia kwenye mitandao, sasa afadhali niwe mwizi kweli. Sasa hawa wote wawili walipata mtihani, lakini je, tatizo lilikuwa kwenye mtihani au natija ya mtihani? Natija ya ule mtihani ndio ilikuwa tatizo. Kwa hiyo mitihani si tatizo. Na Mwenyezi Mungu akatuambiaje? Wala nabluwannakum, tutawaonda. Hakusema ni watu gani, wote tutawaonda. Yani sote tutapewa ikhtibari, sote tutapewa mtihani, sote tutapewa testi, lakini tutatofautiana katika natija. Kwa hiyo usidhani kwamba kuna mwanadamu ataishi. Hata mitume hawakuishi bila ya mitihani, walifanyiwa mitihani. Na aya za mitihani ni nyingi sana. Mwenyezi Mungu asema wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarati wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba, wakipatikana na tatizo. Ila fahamu tulionayo, mitihani ni matatizo. La, hata neema, hata neema, na ndio mtihani mzito. Hata neema. Niwape kwa mtazamo wetu sisi, mtu kuwa kiongozi, amekuwa MCA, kisha mbunge, amekuwa sijui seneta, amekuwa governor, amekuwa waziri, amekuwa rais, siona amepata nafasi, si ndio? Sasa Mathalan hivi siku hizi, mimi jana njuzi sijui, gavana wetu ameitwa kwenye bunge la seneta, aulizwa kama yeye imani yake ni kubwa zaidi. Leo utaulizwa na maseneta, waweza ukawadanganya, waweza ukawa, lakini kesho utaitwa na nani? Allah, kwamba wewe ulikuwa gavana miaka one term wewe ulikuwa gavana two term, wewe ulikuwa president one term, wewe ulikuwa senator three term, wewe utaulizwa sasa ulikuwa vipi? Sasa angalia wewe leo ukiulizwa na viumbe unaweza kuwatolea hizi na hizi na hizi, lakini waqifuhum innahum mas'uluna, wasimamisheni. Katika masala ya kuulizwa jamanini, kuna uzito. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani, ile aya yasema wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalin, hata mitume wataulizwa. Yauma yusalu sadiqina an sidqihim, wale wa kweli wataulizwa ule ukweli wao. Wewe ni mkweli, lakini utakwenda kuulizwa ule ukweli, uliufanya ukweli kwa ajili ya nini? Lengo watu wakujue wewe ni mkweli. Angalia ni hatari. Mkweli ataulizwa kwa ukweli, hawe mimi mrongo, itakuwa vipi? Sasa watu hufikiria mitihani ni uwe mgonjwa, figo kuuma, maini kuuma, huna senti, huna pakulala, maradhi tu, matatizo, huna familia, huna kazi. La, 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 la. Wanablukum bil khairi wa sharri fitna, Mungu anasema hii Qur'ani. Ubaya sisi Qur'ani umma wa sasa tumeitukua ya mashindano, si ya kuielewa, si ya kuifahamu, si ya kuifanyia kazi. Mwenyezi Mungu anasema tutawafanya test bil khairi wa shari, kwa mazuri na mabaya. Angalia Nabii Allah Suleiman alipotuma wa kuwatuma aletewe ile arshi, akasema nani ataniletea arshi yake kabla an yatuni muslimin. Lakini falamma istaqarra indahu, alipoiona hii hapa tayari arshi, alisemaje? Qala hadha min fadli. Watu wengi hii aya huiandika hapa tu, utaona kuna magari mingi yameandikwa hadha min fadli rabbi, lakini Mungu amekupa kwa ajili wewe mtu wa peponi, kwa ajili wewe uswali sana, kwa ajili wewe ndio shekhe unahutubu shibu, kwa ajili ya wewe ndio mufti. Liyabluwani, huyu ni mtume jamanini. Tuisomeni Qur'ani biwa'in. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia Qur'ani ni kitabu cha challenge ya akili. Afala yatadabbaruna alqur'ana, kwa nini uizingatii? Manake hebu izingatie. Kama wewe ni mtu apenda kutia makosa, zingatia, mimi nakwambia. Afala taqilun, afala tatafakkarun. Kwa nini? Angalia aya nyingi zinazungumzia namna gani tutembeze akili yetu kwenye Qur'ani. Huyu ni mtume alayhi wa ala nabina afdalu salatu wasalam, asema haya yote nilopewa na Mungu hakunipa kwamba mimi ni mtume, liyabluwani, anifanyie mtihani. Hunu ni mtihani, na mtihani wenyewe majibu mmoja mmoja katika mawili, aashkura ama akfur. Je, nitafanya yatakiwao katika hii neema nilopewa au nitafanya nitakalo mimi? Wengi sisi tuna neema ya afia, twafanya itakiwalo au twafanya tutakalo sisi? Wengi sisi tuna neema ya kusikia, twasikiliza kitakiwacho au twasikiliza tutakacho sisi? Wengi tuna neema ya kuona. Leo kipofu atamani kuona Qur'ani imeandikwa vipi, mswahafu uko vipi. Mimi na wewe twauona, twautazama au twauangalia? Kuna kutazama na kuangalia. Udu huko Twaitazama Qur'ani au twaiangalia Qur'ani? Leo kiziwi, bubu atamani na yeye aseme Allahu Akbar, atamani aseme Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, atamani kusema astaghfirullah, atamani kusema Allah Allah Allah. Mimi na wewe nafasi hii leo, mwenye afia atamani kwenda msikitini, atamani kusikiliza khutba, atamani kusikiliza mawaidha. Mimi na wewe afya yetu tunaitumia kwa nini? Keti hapa, tutafuta hizi neema tuliopewa. Hadha min fadli rabbi, hii ni neema, lakini neema hii tuitumia vipi? Aashkura ama kufur? Sasa usifikirie katika akili yako, isikupitikie, mbona mimi mitihani tu, alhamdulillah naswali, alhamdulillah nawaangalia wazazi, alhamdulillah nasaidia maskini. Yani wewe uliokuwa kwenye mstari uliolingana wa allau istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an, mbona mimi nimelingana, lakini mitihani hainiepuki, mitihani hainiati. Nabii Allah Yaqub alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam alilia hata biyallat ainahu min alhazn, mpaka macho yakawa meupe, ikawa hawezi kuona kwa ile huzni. Huzni humfanya mtu awe kipofu. Kama furaha, hakuna maradhi mabaya kama maradhi ya huzni. Kama hakuna tiba nzuri kama tiba ya waswa wa roho. Unaweza kutibiwa wewe na madaktari bora, lakini kumbe tatizo haliko kwenye mwili, tatizo liko kwenye kukosa raha. Ukiangalia mtoto wako hakusikilizi, ukiangalia mke wako umekukoma hapa au mumeo umekukoma hapa, ukiangalia majirani hawakupendi, ndugu wanakuchukia. Yaani kila uangaliacho sicho. Wewe watibiwa mwili, kumbe maradhi yako pengine. Daktari unaenda, mbona huu presha za panda saa zote? Yana wewe watumia chumvi, si chumvi hii ya bahari wala ya mawe, kuna chumvi ya kero la watu. Ndio. Umefahamu? Kwa hiyo jamanini, mitihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na alivyokuwa ni hodari, hakuiweka design moja. Mimi na wewe kufahamu mitihani. Sisi huona mitihani, mtu atakwambia ustadh, mimi alhamdulillah nafunga Jumatatu na Alhamisi, alhamdulillah sikosi kuinuka usiku tahajudi, alhamdulillah siati kusoma Qur'ani, alhamdulillah siati kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah siati kutoa sadaka, lakini mitihani bwana hainiati. Mimi humwambia Mwenyezi Mungu akuzidishia hali hiyo. Ikiwa wewe humtaja Mungu, humdhulumu mtu, humnyanyasi mtu, humpokonyi mtu, humkosei mtu heshima, wazee wako wawatazama kisawasawa, dini yako iko sawasawa, huli mali ya haramu, wamtaja Mwenyezi Mungu, wasoma Qur'ani, hukosi swala, hiyo ni ono ni mtihani gani? Ono hiyo wewe uko kwenye neema. Kwa sababu je, hii mitihani Mungu ameiweka ni adhabu? La, kuna hikma, kuna hikma. Mimi huwa napenda sana mifano. Gari limetengezwa lifanya nini? Lende, si ndio? Le gari, faida ya kutengezwa gari liwefanya nini? Lakini le gari lau kama matairi yamekwama haendi, ni gari tena hilo? Na gari lakini halitembei, halina faida. Lakini lile gari ndani yake kuna kitu kimewekwa chaitwa breki. Ile breki Ni kinyume na mfumo wa gari. Mfumo wa gari wa kutembea, breki wa kufanya nini? Simamisha. Sasa mtu anasema mimi bwana, mimi nataka gari la kutembea, sitaki gari la kusimama simama, haikokoe ile breki. Sema nitatolea mbali breki. Mitihani tu, mimi nataka kitu kwenda tu. Mambo kwenda mara kwa umesema mimi nataka kitu chende. Kwambia wewe hujaelewa. Hii breki hukuwekewa ni tatizo kwa gari, bali umewekewa ni suluhisho la gari. Sasa na ndiani utaona zile ndia ambazo kwamba ni ndia, manake hizi nyingine barabara tu, wala ni Kiswahili kuna kitu barabara na barabara. Hizi barabara zetu si barabara. Sijui kama wewe wafahamu maana barabara. Kuna kitu Kiswahili ukasikia mashallah barabara. Sasa hizi barabara zetu si barabara. Kama waelewa Kiswahili utaelewa, kama huelewi ndio tukufundishe Kiswahili. Wewe umesoma Kiswahili cha skuli, soma Kiswahili kwa Waswahili. Sasa zile barabara ambazo ni barabara ziko sawa sawa, zina ishara. Zile ishara hazikuwekwa ikusumbue wewe, zile ishara zimekuweka kukufahamisha wewe hapa kuna kipofu. Kuna barabara mahala utaona mtu amefunikwa macho, ujue hapa kuna zipofu, huruka taratibu. Kuna barabara utaona mtu hapa kwenye akili kumepigwa X, maana yake hapa kuna nani? Kama ukufahamu hapa kuna wandazimu, wewe ndiye nani? Mwandazimu, si mimi. Sikia swala. Kuna barabara zimewekwa mashikio yamepigwa X, maana yake hapa kuna watu hata ukapiga honi hawasikii. Ona zile barabara zote zile ambazo kwamba ni barabara zina ishara. Sasa wewe useme mimi sitaki kuangalia ishara, utakwenda kugonga mtu baadaye, mkosa ni itakuwa ni la nani? Usiniambie mimi, si langu. Kosa ni lako. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutupa haya mitihani, ni sign. Mwenye akili, kukiwa kuna watu wawili hapa, mmoja amekaa mara kasikia pap, amepindwa upande wa kulia, yatakiwa kiakili angalie kwa nini ikaja hii sign kama hii, ni kuna nini? Sasa, ni kawaida tu binadamu nawe sasa ingine. Si kawaida. Something happened, kuna kitu lazima hata muuliza mwenzake, bwana leo nasikia upande wa kulia wanifinya sana. Nenda kaangalie sio kwa ni appendix hiyo. Lakini ule mjinga kwambia ni kuketi msikitini. We. Itakuja pasuka hiyo appendix alafu sasa umeona, na mu'min akiona kitu tu, wallahi kuna watu gari ameizoea siku zote, akiingia upiga start bismillah bismillah siku hiyo mwanzo hasemi betri iko low, mimi nimemkosea nini Mola wangu? Kwanza nataka kujua yeye ana makosa gani. Mwingine atakwambia sikupiga bismillah leo. Leo mmetoka nyumbani sikusoma dua ya kutoka. Kabla kutia makosa kwenye gari anajitia makosa yeye. Akenda akiteguka aseme ni ndio barabara ya Mombasa. Wewe Mombasa ukitembea yua utembea kwenye bao la Komwe. Kwa hiyo bao la Komwe kuna lile bao la Komwe uteza ni mashimo mashimo tu. Sasa ndio hizi barabara za kwetu. Hizi barabara za kutembea watu, yani tembea kwa makini, angalia tini zaidi kuliko kuangalia juu, au shauri yako. Ukishtuka uko tia tuseme kunshimo, kwani wewe uliona hapa uko Dubai? Umenifahamu? Sasa ni lazima uelewe katika hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameweka hii mitihani ili anitanabahishe mimi na wewe. Kwa nini? Mtoto wangu mimi siku zote nikimwambia kitu marhaba baba, leo naambie baba mimi sitowahi. Kabla wewe kuna what happened? Kumetokea nini? Kipi cha zaidi? Lazima mimi leo alfajiri sikupata raka ya kwanza. Haya ndio matatizo. Hili ndio limenicost. Lakini mwingine jenzia. Yani yeye uko sawa. Kosa liko kwa mke wako siku zote. Ukija kuita baby, baby unrudi, siku hiyo ukirudi swala usharudi. Ikuwaje leo? Mbona kavu kavu namna hii? Kuna kitu. So mke wangu ameanza kunibadilikia. Mwanzo wajua, angalia Mwenyezi Mungu ametupa. Yaani sisi mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambiaje?
Wa fil ardhi ayatun lilmuqinin, kwenye ardhi nimeweka alama nyingi za kukupa wewe utanabahi, lakini wa fi anfusikum, na nyinyi wenyewe hebu jisomeni. Angalia, mtu hawezi kunyosha kidole hii akaonyesha akamnyoshea namna hii mpaka hichi afanye nini? Umeona, mimi nimekunyoshea hichi, lakini hichi kimerudi kwa nani? Lakini mimi sikiangalii kwangu, hichi sikiangalii kimerudi kwangu. Si hichi tu, ukinyosha hichi mmekunyoshea kingapi? Zingapi? Kimoja. Hizi vitatu vimerudi kwa nani? Manake wewe iangalie mara tatu. Wewe umwambia mwenzako wewe wewe, na wewe jiambie wewe mwenyewe wewe wewe mara ngapi? Hivi msiona hizi? Hizi tatu utazikunda. Wewe umwambia mwenzako wewe wewe wewe, lakini hizi kwambia na wewe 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 wewe. Lakini asitokiangalia hichi kwamba kimenyoka. Hichi huwezi mpaka ufanye namna hii. Kusudi Mungu ametujalia namna hii ili uelewe hii saini unampa mwenzako, kuna saini unajipa mwenyewe. Je, ya kufundisha hii saini? Sasa sisi mara nyingi unapotokea tatizo, kwanza lile tatizo twawapa wengine. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Je, sisi kama Waislamu tunaye mwanadamu aloku ambaye Mungu amemjalia ni perfect kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Uko? Mswalieni Mtume. Bado mswalieni Mtume. Allahumma salli alaihi wa alihi. Alikwenda Taif. Hakwenda Taif kwamba ataka ugavana wala nini, ataka watu waseme la ilaha illallah wafaulu, awaokoe na moto. Bas, sikuja kwamba nitagueni, nyinyi msinitague, muaminini Mungu tu basi. Wakampiga mawe. Subhanallah. Wakampiga mawe. Wenda mahala ukapigwa makofi, hey, one time badala two time ukawa mkali. Mtume alipigwa mawe. Wewe usikasirike, angalau basi hapa wewe umeambiwa one time, mwendani wako walipigwa mawe. Si tena si mwenzako, mtu aliyokuwa bora zaidi, tena alokuja kwa maslahi ya kweli, ataka maslahi, sio hawa wataka maslahi yao, sio yetu. Wakampiga mawe. Lakini angalia wakati wa kushtaki. Sasa mara nyingi wakati umepata tatizo, jipime hapa katika kuelezea. Allahumma inni ashku ilaika la'fa quwwati. Mimi nashtakia mimi, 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 mimi. Wa qillata hilati mimi. Wa hawani mimi ala nasi. Mimi si watu hawanitambui, mimi sitambuliki. Mimi sina kima, mimi sina thamani. Ona? Nyinyi hamjui mimi nani? Nyinyi hamuelewi mimi nani? Mimi sieleweki. Mimi sitambuliki. Mimi sikubaliki. Ona? Anta rabbul mustadhafina wa anta rabbi. Ona? Kwanza mustadhafina. Angalia hakutaja mutakabbirin, kwa sababu mimi dhaifu. Mara nyingi mtu mshtakia Mungu na akampa Mungu sifa kwa ile sifa anayojiona kwake yeye iko. Wewe ndo Mungu wa wanyonge na mimi ni mnyonge. Wewe ndo Mungu akina Firauni. Kwani Mungu si Allah si Mungu akina Firauni na Karuni? Lakini huwezi kumwambia Mungu wa Firauni wewe. Utaambia Mungu wa mitume, Mungu wa wanyonge, Mungu wa madhaifu. Ona, na Mungu ona raha, lakini mwambie Mungu wa mataikun, Mungu wa kina Trump. Haiendi. Hai, ni kweli? Kwani Trump Mungu wake ni upi? Lakini haikubaliki kumtegemezea Mungu watu wasokuwa man la khalaqa lahum, hawana ukweli, hawana utu. Manake katika mtu alokosa utu ni Trump. Juzi alazimisha serikali ya Afghanistan. Utajua huyu mtu yaani usione, si kila kiongozi ana akili. Si kila kiongozi ana akili. Kuna wengine walitaguliwa na waliowatagua pia na wao walikuwa hawana akili. Lakini lao watu wangekuwa na akili wasingemtagua huyu. Awaambia serikali ya Afghanistani ni lazima iwaruhusu wanawake wasome university, wanawakosea haki ya msingi ya maisha. Sikia hapa? Wanawake wa Afghanistani shida yao tu, hawana shida nyingine kwamba kwa nini hawasomi university. Ati apigania haki ya wanawake. Wewe upigania haki ya wanawake, kuna wanawake huku Gaza hawana maji ya kunywa. Wakupiganiwa ni wapi? Kwa sisi uliona maandamano wa Afghanistani wakipiga, tunataka haki zetu, tunataka kusoma university.
Lakini wewe angalia Gaza kila siku, watoto wadogo, wanawake, hatuna maji, mbona hakuwapigania? Unajua saa ingine kuna mtu huja akakupiga ngumi ya mdomo akakuvunda meno, kisha akakuletea zawadi ya mswaki, kisha akamwambia ukimaliza kupiga mswaki njoo nimekualika nyama choma. Umeona? Yaani mimi nakupiga ngumi nikakutoa meno yote, kisha akakwambia shika zawadi. Nini zawadi? Mswaki. Sasa mswaki, kuna mswaki wa kibogoyo? Waswahili kwambia jino moja mswaki wa nini? Tena si tu baada ya nimekuvunda meno nikakwambia bwana, ukimaliza njoo nyumbani leo nimekualika nyama hanya macho. Wewe nitafutia paramandi sasa mimi mumunye tu. Mambo kualikana nyama choma. Tatafuna wapi mimi nyama choma? Ndo haya. Lakini angaliani Uislamu. Tatizo halipeki kwa watu. Tatizo analipeleka kwa nani? Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa mitume walipata mtihani. Nabii Allahi Ayub alipata mitihani mpaka akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi inni massani yadhurru wa anta. Huyu ni mtume, Rabbi inni, tena kwa uhakika massani, yani imenipata kunipata kisawasawa, si masala kwa mimi nafikiria tu, si masala ya kuwaza. Massa maana kama yale matatizo yameshanishika, yamenibana kisawasawa. Kwa hiyo imani, ucha Mungu, kulingana katika ibada, isikuingie katika fikra kwamba wewe hutopitia majaribio ya kiubinadamu aliyoyapanga Mwenyezi Mungu kuwapangia wanadamu. Wala usikupe moyo wako ukawa ndio sababu ya kuvundika moyo. Faida gani kiwa mimi naswali? Faida gani kuwa mimi imamu? Faida gani mimi kuwa shekhe? Watu hawakutambui kwa lolote. Watu watambua watu wasiotambulika, wasomtambua Mungu. La, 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 la. Nabii Allah Nuh alikaa katika kulingania, sio maisha yake. Dawa tu hiyo ila Allah, tablighi, miaka 1000 ila 50. Na kwenye Qur'ani kuna tofauti ya am na kuna tofauti ya sana. Ukisikia am, iwe hiyo miaka yote una am, amun yughathu fihi nas wa amun fihi. Mara nyingi kwenye Qur'ani ikija am yamaanisha ni mwaka wa matatizo. Sana ni mwaka wa matatizo, am ni mwaka wa furaha. Alfa illa 50 ama, miaka 50 tu hii ndio alikuwa bukhair wa 50, lakini miaka 950 sana. Qur'ani ikija sana ni maana kwamba ni mwaka wa kubanwa, mwaka wa maudhiko, mwaka wa shida. Wewe fikiria mtu ameishi miaka ya shida miaka 950. Hapa hakuna hata mwenye mwaka 100 huko. Akiwa huko huko kule. Umenifahamu? Na ikiwa huko uko wapi? Kule. Yaani wale walioko kwenye ziti ndio wako kwenye hapo. Lakini hawa walioko chini, alhamdulillah. Inshallah Mungu atupe afya na uzima na wao pia. Hebu jamani, takhayal, Mungu anakuelezea Mungu kwamba huyu aliishi kwenye mbano, kwenye matatizo, kwenye dhiki miaka 950. Akhi, wewe miaka miwili mitatu bado walalamika, bado wahuzunika. Imani kazi yake si kukukataza wewe usipate mitihani, ni kukupa wewe nguvu ya kuweza kubeba mitihani. Al-imanu yamnahuka at-ta'a la yu'attilu at-tabi'a. Imani hukupa wewe nguvu ya tahammul al-a'ba, kubeba matatizo, kubeba dhiki, kubeba shida, lakini la yu'attilu tabia, haiharibu mazingira ya kimaumbile, kwamba wewe usitukanwe, wewe usidharauliwe, wewe usitengwe, wewe usibaguliwe. La, Almuminu laysa masuman min aliktiab, mumin hajawa masum, hajahifadhiwa. Hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoambiwa wallahu ya'simuka minan nasi, hakuambiwa wallahu ya'simuka minal ikhtibarati wal imtihanati, minan nasi. Mtu hawezi tena kuja kukutishia maisha, haiwezekani, haitotokea mtu kukutishia wewe tena maisha. Basi walikutishia walikutishia, lakini haitotokea tena. Yani mtu kuamini, kuwa na confidence. Angalia ulimwengu wa sasa wote umekuwa marahisi kutishiwa. Mara utasikia Trump uko kwenye shughuli, mara metolewa kwenye shughuli, wamekuwa hawaamini. Mara utasikia rais fulani uko kwenye jukwaa, mara mtu ampita kwambia wamekuwa hawana imani, wataka kuenda mahala hawawezi tena, hawana. Yahi jamanini, wallahi sisi tulioko msikitini, angalia, usipiganie ukubwa. Kama kuna wasia usipiganie ukubwa, umekujia haya. Yahi hawana raha hawa watu, mpaka waandamwe na watu wawili watatu. Wewe sasa yao ukitoka tena utasimama pale nde ashibu, angalia nende huku au nende huku. Wao mpaka atageuza sasa, haya twende kwa huku. Ati action kiongozi kwenda pia hupangiwa. Wewe si kijana kitoto. Hela wewe utakubali leo ukitoka hapa msikitini mtu akwambie boss, mbona enda huku? Mimi nataka enda huku. Wewe nani unataka mimi nenda huku? Ya kuhusu nini eh? Mnaweza mkatiana na ngumi. Lakini protocol, nenda hivi, nenda hivi. Usile mpaka mwanzo chakula kiondwe. Wewe mwenyewe utapita kwenye mahindi ununue. Kama mamongoka ukitoka wende huisi umetiwa nini? Huisi ule mwanzo ameikuna sehemu gani? Ndo akashika. Manake mara nyingi wale mongoka hupitia mikono ndani wakaivuruga vuruga, kisha ndo akushika akakupimia ili upate kuna test fulani. Shauri yenu kuleni. Kama huamini mimi nenda kaangalie. Keti kwa kando gari funga zio. Imani ni nini kazi yake? Imani kazi yake antamshi jarihan, nenda na wewe miskini una matatizo, lakinaka la tatruk habla Allah, lakini wewe in God we trust, bado wewe amini ni mimi nina Mungu. Matatizo yote yaliyokuzunguka, lakini wewe wajua kwamba mimi niko na Mwenyezi Mungu. Haya matatizo ni ya hapa tu. Jamanini, hakuna tatizo kama kuwa wewe utakuwa na tatizo baada ya haya matatizo. Na hawisi, mimi unena siku zote kama walivyonena, hakupatikani. Usihesabu ni tatizo baada yake ni pepo. Usihesabu kuwa hili ni tatizo ikiwa baada yake ni kufanya nini? Kuingia peponi. Na usihesabu neema ikiwa baada yake ni kuingia wapi? Motoni. La adhaban ba'dahu aljanna wala na'iman yaqubuhu annar. Hakuna neema ambayo wafuatiwa na kuingia motoni. Sasa wewe ikiwa ile neema ulionayo hapa wauliziwa na watu, je, hoko? Imani ni antabki, lia wewe, lia sana, lakin la tafqudu rajaaka, usiache kukosa matarajio yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jua mimi nina Mungu. Imani haimaanishi niwe shujaa, wafaa kuwa muoga, lakin la tahrub min Allah, usimkimbie Mwenyezi Mungu, mkimbilie Mwenyezi Mungu. Kuna tofauti ya Kiswahili kukimbia na kumkimbilia. Kuwa wewe saa zote kila jambo lako wakimbilia, fafiru ila Allah, mkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatizo lolote mkimbilie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Imani antamrudh, ni uwe mgonjwa, lakinaka taakhudhu bil asbabi wa tu'minu anna shifaa biyadillah. Ni uwe mgonjwa wewe, lakini chukua sababu ya matibabu na uamini kwamba Mungu hajaweka maradhi ila ameweka dawa. Na muumini wa hakika ni yule ambaye anaelewa anna nufusa tubla au tubtala. Lazima wewe maadamu ni binadamu Utapewa mitihani. Mitihani haikuwekewa wanyama bwana, tumewekewa sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuelezea, angalia, falamma fasala Talutu biljunudi qala inna Allaha mubtalikum binaharin faman shariba minhu falaysa minni waman lam yat'amhu fa innahu illa man ightarafa ghurfatan biyadihi. Mungu anaelezea hawa ni waja wamefuata mitume. Mtume anaambia hey, huko mbele kuna mto, atakaye kupita tu asinywe, Mungu atawapa mtihani kama alivyowafanyia mitihani maswahaba kuwaambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia nyinyi mumekatazwa kuinda mkienda hija, hufai hunting. Sione njiwa huyu kasema mimi natamani kula dushi. Hufai. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nitajalia hawa wanyama badala wewe kwenda kuwatafuta watakuja mpaka miguuni kwako. Huyu hapa makushika mikono, tanaluhu aidikum wa rimahukum. Mwaweza kuwapata hata kwa mikono, waweza kumshika tu. Ndio amekuja ametua mwenyewe kwenye hapa, sikumpekea mikono tu. Lakini Mwenyezi Mungu ataka kujua nani atakaye kumcha yeye bilghaibi. Leo tuna simu hizi, leo tuna tab, haswa simu. Nani atakuona ukituma message? Nani atakuona ukifungua vitu fulani? Sasa Mwenyezi Mungu ametuletea mikononi mwetu, haswa zamani ilikuwa pengine ni kazi, pengine mpaka ukamwona mtu amevaa koti, kumbe ndani ametia gazeti, gazeti lenyewe ni la picha za tuputupu tu, enda nyumbani aangalie magazeti yenyewe tena wakitoa na oda, bwana likija usisahau langu. Bas, subhanallah, siku hizi hakuna atakao tena gazeti. Ule mmoja alimwambia mwendani wake, bose, yo kuna harusi mahala na nasikia hakuna bigili. Unajua bigili? Bigili ni ile boma hufungwa. Yaani wanawake akitaka kuteza kuna boma hufungwa ili lengo na madhumuni mwanamume asifanye nini? Leo wanawake hujirikodi wenyewe kwenye zipindi wakateza wanaume, niangaliani. Angalia watu walivyokosa haya. Sasa ule mmoja akamwambia kuna tena kwenda kutungia harusi. Harusi zote ziko kwenye simu. Ingia tu hapo utataua tena. Wataka za Kinigeria, wataka za Kiarabu, wataka za Kihindi, wate wafunge mabigili, wajenge na kuta la China pia, shauri yao. Asa wao henda holi, si afadhali wae hapa kwenye uwanda wa roundabout wafanye hizo harusi, henda holi wakaifinika, lakini wakarekodi kila kitu wakakitupa. Angalieni akili. Wewe utukue sehemu ghali, kuna makawanda ya bure, ile sehemu utakayokwenda ili ati wanaume wasiwaone, lakini mtarikodi, alafu nyinyi wenyewe mtawatumia hao wanaume. Nasallallahu salama wal afia. Sasa Mwenyezi Mungu awaambia maswahaba, hey, mimi nimejalia hizi zitu tanaluhu aidikum, mutazipata kwa mikono yenu. Hizi hapa rahisi, hazina tabu. Na siku hizi mwenyewe mtu anahitaji bundle, kuna mawaifa hayo free. Kumbe hajui kwamba free ni yeye, free si ile wifi. Free ni wewe usiwe na indhibat. Unajua kuna bundle kwambia, bwana mimi bundle yangu kidogo. Na wewe elewa, wewe ni bando, bando yako ni kidogo, itakiwa hiyo bando yenyewe ni umri wako. Umri wako ono kwambia bwana mimi bando naweza kutumia vitu vya muhimu nikawa sina. Na wewe jua wakati we mtu miaka 50 bado atakuangalia vitu ambavyo havimridhishi Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Sema bando yangu kidogo, nataka niangalie kuna maktaa ya Qur'ani, kuna clip ya Qur'ani, kuna clip ya mawaidha. We bado unataka kuangalia umbea, wataka mtu mzima na msikie mwanamume kuna ubuyu. We mwanamume na mabuyu wapi na wapi? Ni mwanamume. Yani mimi saa nyingine huwa nenda safari, mtu akanambia bwana mke wangu atamani mabuyu. Sasa mimi ufikiria mimi kwenda pale kwa wale wazanya mabuyu niwaambie mimi nataka mabuyu, wasije watanifikiria iye. Hubidi ukienda mwambia bwana hakuna, saa nyingine kuna kitu kituma bwana ni mtihani. Nini Sheikh, mmetuma mabuyu lakini uona haya. Kwa hiyo mimi naondoka, wewe funga kabisa, mimi kia kupesenti watu wasijue. Wewe wanunua mabuyu, mwingine hununua zingine tena kwa raha, kwambia bwana leo hey, Maini. La haula wala quwwata. Mtu mzima, hata usiwe mtu mzima, haistahiki, haipendezi. Sasa imani, almuminu alhaqiqi, muumini ule wa uhakika ni upi? Ni anaojua kwamba nafsi zapewa test kwamba moyo hudhoofika, akili huchoka, roho hutaabika, lakini yote haya akainuka, hakati tamaa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Ajua walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale watakao kujitahidi kwetu sisi tutawaongoza ile ndia ambayo kwamba yatakikana. Katika wanawake ambao kwamba hakuna shaka kuwapigia mfano ni Maryam, Maryam binti Imran, Maryam mama yake Nabii Allah Isa alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam. Huyu ni mwanamke Mwenyezi Mungu alimchagua kuanzia udogoni mwake, ikawa mpaka Zakaria akiingia, wajada indaha, si chakula tu, chakula ambacho hakuna sokoni. Wajua si ajabu ukaingia nyumbani ukakuta chakula, lakini ni ajabu zaidi ukaingia nyumbani ukakuta chakula ambacho sokoni hakuna. Hapo ndipo yani hichi si kipindi mathalan hivi sasa tunene si kipindi cha nini? Onesha sote atuende sokoni. Tende. Sawa? Si kipindi cha tende. Sasa ukiingia nyumbani wewe una zile tende mbiti zile. Mke wangu zatoka wa? Akwambie huwa min indillah. Utakubaliana? Mkeo akwambia hizi zatoka kwa Mungu, utakubali? Moyo kwa moyo utakalokupeka kuna mtu hapa hueta. Ndio sio? Ndio sio? Kwa sababu wewe kwanza huamini ile itikadi kwamba huwa min indillah. Lakini angalia Maryam alimjibu Zakaria kwa sababu ajua mimi Zakaria amenilea maisha ya kuwa mategemezi yangu ni kwa nani? Allah. Wewe na mkeo mmetegemea kwamba maisha ni kilioko mfukoni. Kama mfuko unao kutapatikana, kama mfuko hakuna hakuwezekani kuja kitu bila ya nini? Kutumia mfuko. Hii ndio tofauti. Unaambiwa siku zote hakikatu tawakkul, ukweli wa mategemezi ni an yakuna mimma fi yadillahi awthaq mimma fi yadika. Kile kilioko kwa Mungu una hakika nacho, kilioko wapi? Fukoni mwako. Usiseme senti nazo fukoni, sema la, riziki yangu bado iko kwa nani? Mimi nategemea kilio changu kilioko kwa Mungu zaidi kuliko changu kilioko wapi? Nani mwenye itikadi kama hii? Mwenyezi Mungu atupe. Sasa ukiwa na itikadi kama hii, huwezi babaika wakati unapoona nyumbani kuna jambo lolote limepatikana ukasema jamani, hela simu yako. Atakuangalia yeye amewasiliana na nani? Amempigia mtu wa marketi amwetee. Unaona masala mingi. Sasa huyu Maryam Mwenyezi Mungu alimwambia fanadaha min tahtiha alla tahzani. Yani juu la kuwa ana mambo yote mazuri, lakini huzuni haikumwepuka Maryam. Haikumfanya kwamba Maryam, inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisail, kwamba Mungu amekuchagua kushinda wanawake wote ulimwenguni, lakini kumwambia alla tahzani, usihuzunike bwana. Wewe ya nini huzuni hiyo? Ikiwa mwanamke amefika daraja kama hii ya huzunika, wanawake wetu, mama zetu, binti zetu, mimi na wewe tumetaguliwa na nani? Hata shekhe hajakutagua kwamba bwana mimi nimekutagua na kuona wewe una nuru ya imani. Kila mwangalia unaona huyu ndo atanitia magoli, huyu atanitia acid ya swaya ya mato, si mtanga. Zamani watu wakitiana mtanga, ikawa mtanga hao watu ufuta, wakatiana masala, masala pia watu yafuta, umetiana na acid bado mato makavu. Subhanallah. Hawa ni mitume. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alimwambiaje? Kad na'lamu annaka yadhiqu sadruka. Ona, yadhiqu sadruka. Hata huyu ni mtume ambiwa sisi twajua Kwamba kifua chako chasikia dhiki kwa wanaokusema watu. Huyu ni mtume. Elewa, na mimi na wewe twaweza kusikia dhiki. Usisha jamanini, ufanyalo silo. Ukifanya hili watakusema kwa hili, ukifanya hili mitume walisemwa. Jana kuna mtu alinipigia simu akaniambia, ustadh, mimi ndugu zangu wanisema sijafanya lolote. Nikamwambia nataka uwe mkweli, nikuulize mkweli, usiniambie ni kadhaa kadhaa, wewe hujawahi kufanya lolote? Sio ndugu zako, kwa wengine wote asema mmefanya. Umesema kwa hilo? Kambe basi mshukuru Mungu kwamba Mungu amejalia useme kwa ambalo hunalo na lile ambalo unalo Mungu akakustiri. Jamanini, hebu tuseme ni kweli sisi tulioko hapa, lao Mungu atatufedhehi kwa yale ya kweli, tutaweza kutembea? Alhamdulillah, Mungu tufedhehi kwa ya urongo. Wewe unaposingiziwa urongo, shukuru, toa sadaka kwamba alhamdulillah, mimi nilikuwa nastahiki kumwagiwa makaa ya moto, lakini Mungu akanisikitikia nikamwagiwa majivu. Lao Mungu atadhihirisha kila mmoja vile alivyo, wallahi hatutosalimiana. Tutaketi eda majumbani, tena eda la kufa sisi, sio la kufiliwa. Yani ni eda mpaka ufe. Fulani unani? Na maradhi ya wasiwasi hawezi kutoka. Tushukuru Mwenyezi Mungu. Huyu ni mtume aambiwa, sisi twajua kwamba wewe wasikia dhiki, wewe wasikia shida, wewe wapata tabu, lakini dawa yake fasabbih bihamdi rabbika. Ukisikia dhiki ya maneno wewe leta tasbihi. Hii dawa alipewa mtume. Kuna dawa nzuri? Kama kuna dawa nzuri Mungu iko ameijalia dawa ya dhiki ya maneno, angempa nani? Basi mtume alipewa dawa ya dhikri ni tasbihi. Dawa ya dhikri, dawa ya dhiki ya maneno. Baba kuna chuchu chuchu, wewe kathirisha tasbih basi utaondoka. Kwa hiyo usiishi kwamba mimi na ibada, mimi namcha Mungu, mimi natizama wazee, mimi nafanya hili, mimi nafanya kheri hini, mimi nafanya kheri hini, kwamba wewe hutoweza kupata mitihani. La, la, la. Mitihani ni sunnatullah. Baada ya mitihani utaishi vipi? Ikiwa ule mtihani uliopata itakuwa ni sababu ya kukuweka zaidi karibu na Mola wako, hono usiuite mtihani. Lakini ikiwa ule mtihani ndio utaanza sasa wewe, ngoja sasa niwaoneshe, ngoja sasa, hiyo ndo natija mbaya ya mtihani. Huo ndio natija mbaya, kwa sababu sisi tunapowapeleka watoto wetu skuli, tunapoambia mwanangu, siku zote anaambia mimi naenda skuli, naenda skuli, sasa mtihani tayari, matokeo yako ndio yatatwambia ulikisoma au ulikuwa na si kweli. Kuna watu wamesoma na kwenye mtihani wakafanya nini, na kuna watu hawakusoma wakatumia hilo ankulaiye gomba. Kila kitu kibaya huitwa gomba, marungi huitwa gomba, magendo kwenye mtihani huitwa. Asa hiyo skuli yenyewe ni mbaya. Dalili, hakuna Mswahili yoyote ukamwambia bwana fulani utia watu skuli, ukamwona yule mtu ni mzuri. Au mtu akakwambia bwana mimi nataka na mimi nikutie skuli, utakubali? Asgari utakubali? Wakubali kutoa skuli? Lakini sisi huwalipia na masenti mingi. Kilima cha skuli kimetumika mahala pabaya, ni ishara. Sikia ule wewe nitie skuli, lakini kuna siku moja na mimi nitakutia university. Lakini husikii mmemtia madrasa. Alhamdulillah, angalia mwenyewe Mwenyezi Mungu ametufanya sisi wenyewe tuchague maelezo. Bwana usitutie skuli. Utasikia fulani bwana tumemchagua tufanyie maendeleo, lakini ametutia skuli. Na kweli ametutia skuli kwa sababu tumemchagua mtu wa kutoka skuli. Hela taueni mtu wa kutoka madrasa, muangalie. Jaribuni maraini, chagueni viongozi watokao madrasa. Lakini mkichagua viongozi watokao skuli, tarajiani watawatia skuli, kwa sababu kila mtu humtia pale atokapo yeye. Kullu ina'in bima fihi yallahu. Waarabu kwambia kila chombo humwaga kiliomo ndani. Chombo kile tu asali kitamwaga nini? Na chombo kile tu asamli? Na chombo kile tu taka? Taraji yasmini. Sasa chombo kimejazwa skuli kitatia watu skuli, na chombo kimejazwa madarasa kitatia watu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Kwa hiyo tusibabaishwe na mitihani, tubabaishwe na natija ya mitihani. Natija ya mitihani ndio itubabaishe. Babaika wewe pale ukiona umegusika kidogo, angalia utamshukuru Mwenyezi Mungu.
Utaelewa hili latoka kwake yeye na ni yeye ndo aweza kunitatulia, litakuweka karibu na yeye. Leo namalizia hapa sasa. Leo kila mtu atamani awe karibu na serikali ili asipate matatizo. Ni kweli si kweli? Mwambie tulikuwa nje ya serikali, lazima tupate matatizo. Kwa hiyo ukijiona una matatizo, jua uko nje ya mipango ya Mungu. Usiwe na hamu kuwa karibu na serikali, kuwa hamu kuwa na karibu na nani? Mingine yote si mitihani. Lakini mtihani mbaya ni wewe kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atukaribishe na yeye. Mwenyezi Mungu atuweke karibu na kila ibada anayoipenda na kila amali asiyoipenda Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo, atuweke mbali nayo. Mwenyezi Mungu atufutie dhambi zetu, atutakabalie mema yetu, atunyanyue daraja zetu, na wale ambao kwamba wametangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawasamehe dhambi zao. Hapa naona kuna janaiza, inshallah baada ya swala tutaswalia. Wenye janaiza wawe karibu, wajue mwenye kuswalisha nani. Sijui mimi sikuambiwa kama dhima itabebwa na nani. Mwenye janaiza nani?